Sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie tena Yesu makofi, haleluya. Makofi tena kwa Yesu, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha uimbaji. Tuwakaribishe Ebeneza Kwaya.
Ebeneza Kwaya, Ebeneza Kwaya, tafadhali. Yes. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya kwaya, haleluya. Yes, Lord.
Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo baba, njoo, Yesu anakuita. Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo mama, njoo, Yesu anakuita. Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kaka, njoo, Yesu anakuita. Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo mama, njoo, Yesu anakuita. Njoo, njoo, njoo.
Njoo mama, njoo, Yesu akuita.
Ewe ndugu njoo, njoo ndugu, njoo,
Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo mama, njoo, Yesu akuita.
Na wewe baba njoo, kaka njoo, kaka njoo,
Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo baba, njoo, Yesu akuita.
Njoo, njoo, na wewe dada njoo,
Njoo ndugu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo mama, njoo, Yesu akuita. Yes. Yesu akuita toka huko baba, Yesu akuita, Yesu akuita, Yesu akuita, mama, ndugu, kaka yangu, Yesu akuita.
Yesu akuita.
Usichelewe ndugu yangu, Yesu akuita, Yesu akuita.
Akuita.
Usichelewe mama, kaka, dada, ndugu yangu wewe, Yesu akuita.
Yesu akuita.
Usichelewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, Yesu akuita.
Yesu akuita.
Maana yeye ni muweza kweli, anaweza kutuokoa. Maana yeye ni muweza, anaweza kweli kutuokoa. Maana yeye ni muweza, anaweza kutuokoa. Maana yeye, maana yeye
Muweza,
anaweza kutuokoa. Maana yeye, maana yeye muweza, anaweza kutuokoa, anaweza kutuokoa, anaweza kweli kutuokoa, anaweza Baba.
Kukuokoa, anaweza kweli anaweza, anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza kutuokoa, anaweza kutuokoa.
Njoo, njoo, njoo ndugu yangu, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Yesu akuita.
Njoo, njoo, njoo baba yangu, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Yesu akuita.
Njoo, njoo, njoo mama yangu, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Yesu anakuita.
Njoo, njoo, njoo kaka yangu, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Yesu anakuita.
Njoo, njoo, njoo dada yangu, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Yesu anakuita. Maana yeye ni muweza, anaweza. Maana yeye ni muweza kweli, anaweza, anaweza kutuokoa, anaweza kweli kutuokoa, anaweza Baba kukuokoa, anaweza anaweza, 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 anaweza kutuokoa.
Haleluya, haleluya. Tunaendelea kubarikiwa na uimbaji. Tunawakaribisha wamama. Wamama haya, wamama ni jeshi kubwa. Haleluya, karibuni tumtukuze Bwana. Wamama.
Haleluya. Yesu kwetu ni rafiki, haambiwa pia. Tukiomba kwa Babaye,
maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajiteka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu angesikia.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa waimbaji wetu. Haleluya. Tumkaribishe mwimbaji wetu anaitwa Betha. Karibu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Betha, Betha.
Bwana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tumuhofu nani? Tumwogope nani? Atakayetukosesha amani? Hata vijapoinuka vitisho, mawimbi yakiwa makali, hatutaogopa. Tuna imani naye Mungu hatatuacha, wamtumainio yeye waaibike. Bwana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tumuhofu nani? Tumwogope nani? Atakayetukosesha amani? Hata vijapoinuka vitisho, mawimbi yakiwa makali, hatutaogopa. Tuna imani naye Mungu hatatuacha, wamtumainio yeye waaibike.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika hata milele. Hawatayumbishwa na kitu chochote, maana yeye ni yote juu ya yote. Maadui wajapojipanga kupigana nasi, hatutaogopa, maana tuliye naye ni mwamba imara, hajawahi shindwa na chochote.
Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotulinda. Tunalindwa na Bwana, tunazungukwa na yeye, hatuna hofu na mashaka. Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotulinda. Tunalindwa na Bwana, tunazungukwa na yeye, hatuna hofu na mashaka.
Bwana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Tumuhofu nani?
Tumuhofu nani? Tumwogope nani? Atakayetukosesha amani?
Hata vijapoinuka
Vijapoinuka vitisho, mawimbi yakiwa makali, hatutaogopa.
Tuna imani naye Bwana,
Tuna imani naye Mungu hatatuacha, wamtumainio yeye waaibike.
wamtumainio
Shangilia tu hapa. Hebu mshangilie Yesu, haleluya.
Haya, wote mikono juu, twende. Tukiwa na Yesu hatutaogopa.
Hatutaogopa. Hatuna mashaka.
Tukiwa na Yesu hatutaogopa.
Hatutaogopa. Hatuna mashaka.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma kamwe.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Tunasonga.
Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma.
Tunasonga.
Wakati ule Wafilisti walipokusanya majeshi yao, walisimamisha jitu Goliati, likawakosesha amani jeshi la Israeli, wakatetemeka, wakatetemeka. Wakati ule Wafilisti walipokusanya majeshi yao, walisimamisha jitu Goliati, likawakosesha amani jeshi la Israeli, wakatetemeka, wakatetemeka. Hasira ya Mungu ikashuka ndani ya Daudi, hasira ya Mungu ikawaka ndani ya Daudi, akamwangusha Goliati huyo Daudi, akamwangusha Goliati huyo, akaliua hilo jitu Israeli wakapata ushindi. Akamwangusha Goliati huyo Daudi, akamwangusha Goliati
Yesu makofi wewe.
Haleluya.
Kwa Yesu tunapita katikati yao.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kama umebarikiwa na waimbaji wetu. Haleluya. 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 Kipindi kinachofuata ni kipindi cha kuombea watoto. Faith, tunawakaribisha kwa ajili ya kuombea watoto. Haleluya. Kanisa tusimame.
Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka pia pia roho yako.
zako,
Baba pokea,
pokea sifa
hizi Bwana, tena tena zibariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka zako, pia pia roho yako. Tunyoshe mikono kwa watoto wetu.
Basi kanisa tuombe. Tunyoshe mikono juu ya watoto wetu. Takatifu, takatifu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, tunasema asante kwa wema wako na nguvu zako. Asante Mfalme wa amani. Angalia mbele yetu kuna watoto, nasi tunakabidhi mkononi mwako Mfalme wa amani. Wewe unajua kuingia kwao na kutoka kwao, unayajua mawazo yao, unajua wanakochezea kila sehemu Yesu unawajua, bali sisi tunakabidhi mkononi mwako, nguvu zako na uwezo wako zikatamalaki Mfalme wa amani. Neno lako linasema waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni nao. Nasi Yesu tunakabidhi mkononi mwako kwa uwezo wako na nguvu zako. Tunakataa kila roho za yule mwovu shetani halai kwa damu ya Yesu, bali utukufu wako na uwezo wako mfalme ukatamalaki. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Basi tukiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika takatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele.
Amen.
Amen. Basi naomba mwalimu wa watoto tafadhali wachukue watoto waende nao pale darasani. Naomba watulie, endelea kuwafundisha.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kipindi kinachofuata tunamkaribisha katibu kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo yetu ya siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 9 2025 ni kama ifuatavyo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote katika nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tumwabudu katika roho na kweli na tuseme amen. Tunawakaribisha wageni kama wapo waweze kutusalimia. Karibuni wageni, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuabudu pamoja nasi au ulisafiri kwa kipindi kirefu, basi karibu tusalimie. Amina, karibu mbele, karibu. Karibuni mbele tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Sarafina John, nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea kanisa la EAGT Patmos kwa Bishop Nyenye, mahali pale tunamtumikia Mungu. Haleluya. Napenda uimbaji, pia ni mtumishi wa Mungu, natumika katika sekta ya kumhubiri Yesu Kristo. Barikiwe sana.
Usiondoke, usiondoke Sarafina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Ernest Milimo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mara yangu ya kwanza kusali mahali hapa. Nimefurahi pia kuungana na nyie kusali katikati ya siku ya leo. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kama kawaida yetu jamani, P.C.E.A tunavyowakaribisha wageni, si ndio?
Yes.
Ndio. Tunyoshe mikono. Tunyoshe mikono, pasha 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 pasha. Choma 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 ya bunge ya bunge ya bunge ya ushindi ya ushindi ya ushindi. Haleluya. Karibuni tuwakaribishe wageni jamani, karibuni. Karibuni kukaribisha wageni. Karibuni jamani kukaribisha wageni. Haleluya. Tangazo namba 1, tunaanza na ratiba zetu za ibada hapa kanisani katikati za wiki. Tukianza na Jumatano ni Bible study ambao muda wake ni kuanzia saa 10:30 na kuendelea. Ijumaa ni maombi na maombezi, muda wake ni kuanzia saa 10 na kuendelea, saa 10:30 na kuendelea. Pia Alhamis na Jumamosi kunakuwa na mazoezi ya kwaya na kikundi cha kusifu na kuabudu. Kwa hiyo muda wake ni kuanzia saa 11 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo namba 2, tunakumbusha kuhusiana na mchango katika ukarabati wa choo. Tuliambizana kwamba viongozi tutakuwa shilingi 10,000 na waumini wa kawaida shilingi 5,000. Lakini mpaka leo kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wagumu wa mioyo jamani, kutoa ni moyo sio tajiri. Amina. Tunahitaji kufanya ukarabati wa choo, kwa hiyo lazima tujikimu tuweze kutoa hiyo michango tutengeneze choo. Bwana Yesu asifiwe. Choo ni chetu, sio cha watu wengine. Amina. Tangazo namba 4, tarehe 14 ya mwezi wa 9 2025, waumini walikuwa kama ifuatavyo: watoto walikuwa 8, wakubwa walikuwa 32 na sadaka ilipatikana jumla shilingi 36,100. Matumizi yake yalikuwa ni shilingi 19,000 na balance iliyobaki ni shilingi 17,100 na Bwana azibariki. Amen. Tangazo namba 5, Jumapili ijayo tarehe 28 ya mwezi wa 9 2025 kutakuwa na LCC. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viongozi wote mnahitajika muwepo. Amina. Amina. Hapa naomba nitoe rai kwa hiyo siku ya tarehe 28. Jumapili ijayo hakutokuwa na kikao kingine chochote kile. Si vijana, si wamama, sio vijana, si wamama, si president, yani kikao chochote Jumapili ijayo hakitokuwa kwa sababu ni siku ya kikao cha LCC. Kwa hiyo kama kuna matangazo ya hivyo vikundi tofauti tofauti, basi matangazo hayo yatoke leo, na ya Jumapili ijayo matangazo hayo yatoke leo. Amina. Jumapili ijayo kutakuwa na LCC, wote wanaoshiriki mjiandae. Amen. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Tangazo namba 6, tangazo la mwisho, kikundi cha kusifu na kuabudu na mmeambiwa mbaki, na vijana pia mnaomba mbaki, na wamama pia mnaomba mbaki. Amina. Amina. Hayo ndio matangazo yetu ya siku ya leo. Kama kuna matangazo mengine, karibu.
Amen.
Yes.
Bwana asifiwe. Acha nimalizie kidogo. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe kwa jina la Yesu. Amen. Nimshukuru mtumishi wa Mungu pale Enoki, lakini nishukuru kwa ajili ya wageni wetu ambao wametutembelea leo. Haleluya. Aliyoko huko mbele ni mgeni, ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Evangelist Wania. Mimi ninamuitaga kamanda wa Yesu. Mimi ninamuita kamanda wa Yesu kwa sababu tunajua tunakokutana huko, kazi ya Mungu tunaifanya huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuita kamanda wa Yesu, namuita jembe la Bwana, namuita jabali wa Bwana, namuita dada wa madhabahuni.
Kwa sababu ya ile kazi ambayo anaifanya. Haleluya. Kwa hiyo hayo mambo yote hayana maana, lakini cha maana ni jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Amembeba Yesu ndani yake. Ni rafiki yetu, ambaye tunahubiri pamoja huko mitaani, tukikutana tunamhubiri Kristo. Kwa hiyo leo nikamwambia tutembelee kanisani, tutie moyo. Pengine kuna wadada mahali hapa wakiona unavyomtumikia Mungu watatiwa moyo na wao wa kuinuka kuendelea kumtumikia nani? Mungu. Pengine wanaonaga sisi wanaume tu, lakini kumbe kuna wadada na wamama wanaomtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache amekuja na jopo lake. Naamini na kaka pale umekuja kwa mawasiliano ya mtumishi wa Mungu, si ndio? Hebu simama. Umesema naitwa nani? Ernest. Unajua huyu Ernest na huyu Wania hawajawahi kukutana. Haleluya. Hapa ndo mara yao ya kwanza wanakutana. Lakini niulize, wamekutana wapi? Wamekutana TikTok, wamekutana Facebook, wamekutana YouTube. Hebu sema mitandao ina maana. Hebu unajua hivi vitu wanavyovichukua hapa usivione vya kawaida. Vina maana, vinawafikia watu wengi. Mimi nimeshawahi kuwaombea watu kwenye mtandao. Amesema nimekuona Facebook, sijui nimekuona TikTok, ninaomba niombee, nataka kuokoka. Unaishi wapi? Niko wapi? Kule nyumbani Njombe, niko Njombe. Njombe sehemu gani? Njombe sijui sehemu gani huko. Nikamuongoza sala toba, nikamwombea. Mtu kupitia nini? Kuna mtu sisi si nyinyi washahidi, tulimpokea mtu kutoka Kenya. Amekuja hapa kupitia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wania umeenda Kenya kupitia nini? Kwa hiyo mitandao tusitumie vibaya, tukitumia vizuri itatupa faida kwa ajili ya kuieneza kazi ya nani? Ya Mungu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Unapoona tunaposti huko, usione kama tunajiona, uone kana kwamba tunapeleka nini? Injili. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo itumie vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki mtumishi wa Mungu. Ninaamini yeye atatusalimia vizuri hapo baadaye, si ndio? Kwa hiyo atatusalimia vizuri hapo baadaye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi wakati huu ni wakati wa sadaka. Hebu chukua sadaka yako sasa, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Chukua sadaka yako sasa, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Kwa ajili ya sadaka. Haleluya. Chukua sadaka yako, tutaenda tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Kuna sadaka ya zaka, sadaka ya kawaida, lakini leo ninaomba tutakuwa na sadaka ya injili, ya kupeleka injili ya Mungu mbele. Ni sadaka wewe ukijisikia unaweza ukashiriki kutoa sadaka ya injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio ya lazima, sio ya lazima, ni ya hiari. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ya chombo kidogo ni sadaka ya zaka, chombo kikubwa ni kwa ajili ya sadaka ya kawaida na shukrani. Hebu chukua sadaka yako sasa. Hebu nenda tamkia jambo, tamkia neno. Tunapoenda kutoa tusitoe tu kama kutoa, tamka neno. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Ninalibariki, ninalitukuza hilo jina lako. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema na kibali. Ninalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu watoto wako tumeingia imani mwako, si mikono mitupu, bali tumeingia na matoleo haya. Bwana ukayatakabari katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu neema yako ni ajabu. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Basi tunapotoa sadaka, tafadhali Joy utakuwa unaimba wakati tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka zetu. Karibu Joyce, utakuwa unamtumikia Mungu kwa uimbaji. Karibu.
Kelauli na maka na maka, kelauli na Kelauli na maka na maka, kelauli na maka, kelauli na maka na maka, kelauli na maka. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Kelauli na maka, kelauli na maka, na maka, kelauli na wakelauli na maka.
Kelauli na we Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kasema leo tu unaweza ukaguswa kutoa sadaka ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupeleka Injili ya Yesu Kristo mbele. Kama unaguswa, karibu tuweze kumshukuru. Shemasi, hebu fanya tupate chombo kile kidogo. Unaweza ukasapoti Injili ya Kristo mbele. Sapoti Injili ya Kristo mbele. Karibu, unaweza ukasapoti Injili. Ni sadaka ya Injili. Chombo kidogo tu hicho. Unaweza ukasapoti sadaka ya Injili. Kile unachoguswa ni yale tu, lakini kile unachoguswa unaweza ukasapoti sadaka ya Injili. Karibu kwa ajili ya sadaka ya Injili. Unapeleka tu Injili ya Kristo mbele, unasupport Injili ya Kristo mbele. Hata kama wewe usipoenda kuhubiri, lakini unampeleka mtumishi wa Mungu anaenda kuhubiri, unampeleka kule anaenda kuhubiri. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, nguvu na nguvu, Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Kyala unamaka, kyala linamaka, namaka, kyala ulinama, kyala ulinamaka, kyala ulinamaka, namaka, kyala ulinama. Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Hebu nyosha mkono wako sasa tuombe kwa ajili ya sadaka hizi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya sadaka ya zaka, asante kwa ajili ya sadaka ya kawaida na shukrani, asante kwa ajili ya sadaka ya Injili ambayo Bwana watoto wako wametoa sadaka hizi. Hata kama Bwana wasipoenda kule, lakini sadaka zao zitanena mema juu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia sadaka hizi mtu mmoja Bwana akaokolewe, akaponywe kupitia ile Injili itakayohubiriwa na watumishi wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Nalibariki jina lako, natukuza jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Shemasi, weze kurudisha huko.
Haleluya. Haleluya. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha masomo. Msomaji wetu atakuwa ni Enoki kwenye somo la kwanza. Karibu. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo 8 ule mstari wa 20. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Amen.
Tutasoma na somo la pili natoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa sura ya 18 mstari wa 24.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwenda kusoma kitabu cha pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 24. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu Bwana, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Hilo ndo neno la Bwana.
Amina. Tuwakaribishe Praise kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo.
Naomba kanisa tusimame, tusimame karibu Praise. Kanisa tusimame karibu Praise kwa wimbo mfupi sana kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wetu wa leo. Tumpe muda mzuri, tumpe dakika nzuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu Praise. Karibu Praise kwa wimbo mmoja. Karibu sana, karibu sana. Yes. Karibu.
Haleluya. Tukae tayari kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu wa leo.
Yes.
Haleluya.
Yes, Lord.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Kusema nawe. Hallelujah. We Baba. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
sema nawe, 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 nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,
sema nawe, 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 kusema nawe,
na wewe Bwana,
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
sema nawe, sema nawe. Nataka useme nami Bwana, na mimi, na mimi nataka useme nami,
nataka useme nami Bwana, nami Bwana, nami Bwana, nataka useme na mimi Bwana,
na mimi Bwana,
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
sema nami, nami, sema nami,
Niseme nini Bwana Yesu? Niseme nini we Bwana? Oh, kusema na wewe, na wewe, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
kusema nami. Oh, nataka niseme nawe Bwana,
Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mchana huu ambao Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya neema na kibali chako Mtakatifu Mungu aliye hai. Ninasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako atakayekuja kusema hapa Bwana yale maneno yako Mungu, ukajidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho za uharibifu, kila madhabahu za giza, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye neema, damu yako yenye nguvu ikajidhihirishe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Hebu sema tena amen. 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 Amina yako haitoshi. Basi ninaomba utulivu huo huo, ukete kwenye utulivu, tusikilize neno la Mungu. Sema amina wewe. Karibu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu sana.
Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Taniongeza sauti kidogo mtumishi. Haleluya. Amen. Kabla sijaendelea, japo mmeshajitambulisha tayari, lakini naomba niwasumbue tena. Naomba niwasumbue tena rafiki yangu hapo na rafiki yangu. Nije niwatambulishe tena vizuri. Karibuni. Tuokoe muda. Japo mmeshajitambulisha tayari, lakini natamani kuwasumbua tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Sarafina. Nasali naye EAGT Patmos kwa Askofu Nicodemus Nyenye. Ni mwinjilisti wa Mungu. Kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Sala, Madam Sala. Kwa hiyo ukitaka upate mahubiri yake yupo humo. Kama wewe unapekuaga pekuaga mitandao ya kijamii, usiishie tu kupekua umbea na udaku. Pekua na maneno ya Mungu. Wapo mabinti wajasiri wanaohubiri injili ya Kristo. Haleluya. Amen, utawapata huko. Kwa hiyo wakati nimepata mwaliko na pastor, nikaona na yeye amepata msukumo ndani kwamba anatamani kuja. Nikasema nisile na kunywa mwenyewe, ngoja nimkaribishe na yeye ahudumu Sunday School. Kwa wale mliokuwepo Sunday School, nadhani mmeshiba kidogo eh? Amen. Basi sawa kaka dada yangu. Kuna kaka yangu hapa, unaitwa Ernest eh? Tumejuana kwenye mitandao, TikTok, alikuwa na peluzi, akanikuta huko niko na ubili, akaniDM na mimi nikampa namba. Mimi siogopi mtu yoyote kumpa namba. Hata angekuja nani nampa. Najua huko huko tutaelewana. Amina. Kwa hiyo nikampa namba, nilivyompa namba akajieleza ameokoka nampenda Yesu, anakaa maeneo kwa Mwingila kama sijakosea. Yes, kwa hiyo nilivyoambiwa nakuja hapa, nikasema ngoja nimtafute rafiki yangu aje kidogo. Tumesha kuonana mitandaoni, aje anione live bila chenga. Haleluya. Kwa hiyo nafurahi sana kumuona, nafurahi mno. Haleluya. Amen. Mungu akubariki kakaangu. Amina. Basi sawa, tunaendelea. Mimi nilisimama hapa mbele yako naitwa Wania Aloisi Mdesa. Ndio tunaanza. Andika hapo mhubiri Wania Aloisi Mdesa. Ni muhehe aliyeokoka kutokea Iringa. Ni mlaumbu anayempenda Yesu haswa haswa. Haleluya. Wakati wa hehe wengine wanajinyongea kwenye mapenzi, si wengine tumejinyongea kwa Yesu. Sema amina. Sisi wengine kamba zetu tumetundika kwa Yesu. Haleluya. Amen. Basi ninaabudu Patmos kwa mchungaji Nicodemus Nyenye. Niko pale ninaabudu, nina huduma ya uinjilisti. Karibu sana ukijisikia siku moja kuja mara moja moja. Pastor huyu tunajuana huko tokea zamani kwa Nyenye, lakini pia kwenye vituo vya mitaani huko uinjilisti tunajuana. Natamani siku moja nakuja hapa pastor. Natamani siku moja tunakuja hapa na jeshi letu. Tunaupiga ibada toka asubuhi mpaka mida inaisha, baadaye tunaenda mtaani kukiwasha. Na hawa washirika wote hawa wote hawa tuende nao mtaani kukiwasha. Usikubali kukaa tu kanisani, kubali kumzalia Mungu matunda. Yaani unapokuwa umekaa kwenye kiti, jisikie kuwashwa kuhubiri injili ya Kristo. Haleluya. Wakati tuliobakiwa nao ni mchache sana. Muda tuliobakiwa nao ni mchache sana. Ile siku tunafika pale usiseme nilikuwa nahubiri, nilikuwa nimekaa tu kanisani, naenda mbinguni. Utatoa hesabu. Yesu atakuuliza mimi nilikuokoa na wewe umeokoa wangapi? Kwa hiyo kama hauna watu na kipigo pale, sema amina. Huu wakati tuliobakiwa nao ni wakati wa wewe kumtumikia Mungu. Ukubali kumzalia Mungu matunda. Sema amina kwa Yesu. Sijaanza kuhubiri, ndio ninaanza, lakini somo letu wakati nimealikwa hapa nikamwambia Mungu nikahubiri kitu gani? Una kitu gani cha kusema na watumishi wako? Akanambia nenda kawaambie juu ya somo linaitwa madhabahu na jinsi inavyotenda kazi.
Andika hivyo hivyo utanielewa baadaye. Natamani kuona watu wanaandika. Usikae kibosi, kwa Mungu hakuna bosi. Yaani kwa Mungu sisi wote vyeo tumezika. Yaani natamani kuona mtu anaandika. Haya yote huwezi kuyameza hapa wewe. Haleluya. Madhabahu na jinsi inavyotenda kazi. Andiko kuu tutakalosimama nalo ni Kutoka 34:13. Natamani nipate mwinjilisti yuko chap chap. Ninavyotamka na yeye anaongea. Ninavyotamka maandiko ameshasimama tayari kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo somo letu linaitwa madhabahu na jinsi inavyotenda kazi. Andiko kuu la hili somo ni Kutoka 34 mstari ule wa 13. Unaweza kusema kwa nini unatufundisha mambo ya madhabahu? Tumeshaokoka tumeachana na madhabahu. Tumeshaokoka tumetengana na madhabahu. Sikia nikwambie, Yesu alimuokoa, alimfufua Lazaro. Kama utakuwa msomaji mzuri wa maandiko, maandiko yanasema alipomfufua akamwambia mvueni nini? Sanda. Manake Yesu kukuokoa kukuleta hapa haitoshi. Kuna kazi ya wewe kufanya. Kuna kitu cha ziada cha wewe kufanya. Haleluya. Usiseme nimeokoka na kuja unakalia kiti imeisha. Hapana. Kuna kitu cha wewe kushughulika kufanya. Kabla hujaokoka kuna madhabahu zilikuwa zinakutumikisha. Kabla hujaokoka kuna maagano ulikuwa unatumikia. Kabla hujawa na huyu Mungu aliye hai, kuna Mungu aliyekuwa anakutumikisha. Kwa hiyo ile umeokoka umekuja hapa umefunguliwa njia. Lakini kazi ya pili ya kufanya ni wewe kujibidisha, kujitoa kwenye kule ulipokuwepo. Sema amina. Yesu alikuwa ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%. Ingetosha tu kusema Lazaro inuka, angeinuka angesema endelea na maisha. Lakini akamwambia mvueni nini? Sanda. Maana palikuwa na kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kwa nini tunazungumza madhabahu? Unajua watu wachache sana wananielewa. Lakini natamani na wewe unielewe. Nimekuombea kwa Mungu nielewe. Sema amen. Nimekuombea usiku mzima kwa Mungu nielewe, na naamini utanielewa. Kwa nini tunafundisha madhabahu? Kwa sababu tunatamani kuona watu wanafunguka kiakili, wanafunguka katika ulimwengu wa roho, wanawajibika, wanavaa uwajibikaji. Sema amen. Amen. Kabla sijaendelea kusoma maandiko, kama mbele yako kuna kiti, sogea. Yaani kama mbele yako kuna kiti ambacho kipo wazi, sogea. Sitamani kuongea na watu ambao wako kule, sitamani kuongea na watu ambao wako hapa. Kama mbele yako kuna kiti kipo wazi, sogea. Na naamini watumishi wa hapa wepesi sana kuelewa kama alivyo pasta wao. Kwa hiyo utakuwa tayari, nikifumbua tu macho hapa tayari ushaelewa. Kitabu cha Kutoka 34 na mstari wa 13.
Nitasoma Kutoka 34:13.
Karibu.
Maandiko yanasema, bali utabomoa madhabahu zao na kuzivunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata mashela yao.
Naomba turudie wote. Sema bali utayabomoa madhabahu zao.
Bali utabomoa madhabahu zao.
Yaani mtu aliyoko ICU anatamani apate chance ya kuja kanisani. Angeambiwa sema, angeongea kwa nguvu. Lakini wewe uko hapa umerelax, yaani unaongea bali utabomoa madhabahu zao. Acha ubosi. Ubosi vyeo tunazika pale mlangoni. Tukiingia hapo wote watumishi wa Bwana.
Amen.
Bosi ni Yesu tu. Haleluya.
Amen.
Natamani twende chap chap. Sema bali utabomoa madhabahu zao
Bali utabomoa madhabahu zao
na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maagizo ya kubomoa madhabahu yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yaani sifundishi tu somo la madhabahu ili nikufurahishe. Sifundishi tu somo la madhabahu ili nitake sadaka yako. Nafundisha somo la madhabahu kwa sababu maagizo ya kubomoa madhabahu yametoka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Kuna madhabahu zimetukamata, inabidi zibomolewe ili tuwe huru. Sema amina. Kuna huduma uko nayo haiwezi kupiga hatua kama madhabahu hazijakuachia. Kuna kazi uko nayo hauwezi kupandishwa cheo, hauwezi kwenda mahali kama usipobomoa madhabahu zao. Sema amina. Hauwezi kufika mahali kama una madhabahu. Hauwezi kusogea kimaendeleo kama una madhabahu. Lazima madhabahu zibomolewe, ziachwe. Anasema bomoeni madhabahu zao, kateni kateni ashera zao. Sema amen. Kuna hatua hauwezi kupiga kama usipobomoa madhabahu zao. Kuna hatua hauwezi kupiga kama usipokatakata ashera zao. Sema amen. Ninaongea na mtu mmoja anayejielewa mahali hapa. Sema amina. Hauwezi kupanda kiwango cha kuimba kama bado na madhabahu za babu. Kazi ya madhabahu inafunga mtu. Yaani unatamani kwenda lakini imezuia tu.